Mtu ambaye aligongwa alikuwa amebebwa kwenye baskeli, yule mama.
Mm.
Nikamwambia mtu atagongwa hapo na huyo mtu atakufa hapo hapo.
Mm.
Yule mama alishangaa. Ha, kwa nini kwani? Nikamwambia ndio hivyo mama. Kidogo kweli yule mtu akaona akagongwa. Nikatoka chapu ndani. Kufika pale ile mama namshika tu hivi kwenye mkono wangu, nikashika sehemu ambayo damu ilikuwa imetoka, nikamshika hivi. Niliposhika hivi nikafanya hivi mkono. Saa hiyo hiyo akakata. Akafariki pale pale.
I say.
Kwa baada ya kufariki pale akaenda hospitalini, maisha ambayo ndio maisha yangu yakaendelea kuwa yale yale. Yale yale. Siku moja pia ikatokea hata yule mama sasa nilikuwa nampa taarifa za majini na za nani za mtu kugongwa. Kuna siku nyingine mvua ilikuwa inanyesha. Nilikuwa na uwezo wa kusababisha radi. Yaani kama nikikwambia kuna radi, kuna radi mahali hapo inakuja kutua, inatakiwa uondoke. Maana kama hujaelewa ulikuwa upitishi dakika moja. Sasa yule mama siku hiyo ilitokea kwamba nikawa nimekaa, mvua ilikuwa inanyesha. Nikamwambia mama, kuna radi, kimbia hapo, toka. Akaniambia kwani vipi mwanangu? Nikamwambia mama, ondoka hapo, kuna radi nakuja, nenda. Mama hakuelewa. Kweli? Yaani mimi nakuja kumaliza kumwambia, mimi namalizikia mlangoni. Ngoma ikatua pale.
Radi.
Radi kama radi. Mama ile inamulika tu, mama alizima pale pale. Lakini ilipokuja kupiga kishindo, mama alishazima. Maana ule mshtuko sasa haikumgusa, ila ilivyomulika tu mama kazima pale. Mimi nikaingia ndani, nilipotoka kuna watu tukatoka pale nje wakaanza kumpulizia. Puliza puliza pale, mama akabebwa akapelekwa hospitalini, akahudumiwa pale. Moyo ulipanda sana, ni pressure sijui ila anasema. Lakini baadaye akakaa salama. Nikamwambia mama, nilikwambia, nikikwambia kitu sio nabisha. Kwa ile nyumba nilikuwa nimepangishiwa sasa, nikaanza kuonekana kwamba mimi sasa ndio mwenyewe. Manake mtu hawezi kufanya jambo lolote, lazima niulize. Eti fulani, nilikuwa nataka niende sehemu fulani, unaonaje huko, ninaweza nikaenda?
Mm.
Nikaanza sasa kuanza na mimi kufanya ile kazi. Yaani nilianza kuingia kwenye uganga sasa kwa staili ile. Manake ukija nitakuja niambie bwana kwa mimi ninataka kuoa.
Mm.
Nataka uje. Unakuja pale na kuangalia hivi.
Usoni.
Yaani na kuangalia hivi. Nikisha kuangalia hivi naanza kumtafuta yule binti alivyo. Namuelekeza mpaka alivyo. Na kuelekeza ile binti yuko hivi na yuko hivi yuko hivi. Kwa maana ya kwamba huyu yuko salama, nenda. Na kweli akienda hapotezi time. Hapotezi time. Lazima akubalike. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kutazama kila kitu, maanake kwa umbali na kwa jirani nina uwezo huo. Kwa hiyo nilianza kuingia kwa yale mazingira kama ya uganga. I say nilianza kuona sasa zaidi sasa naanza kuti, yani sasa ninaanza kupata shida sasa. Maana yake unatakiwa uamke usiku saa 8 unajikuta umetembea tu. Yaani mara zingine unaweza kaamshwa na mtu muone. Bwana unaamka pale, mtu muone. Unasikia sauti, mtu muone. Unanyanyuka pale, unakuta umenyoka mpaka makaburini. Unaenda makaburini pale. Kwa ukienda pale unakaa makaburini mpaka saa 9, saa 10, 11 unatoka. Kwa yale maisha yalizidi kuwa vile na mazingira yangu yalizidi kuharibika. Sasa manake sasa unajua kitu hata kama unafanya ni kipaji ambacho labda kimeingia au umetaka kuwa mganga, kama ndo yale mateso, manake yalizidi zaidi. Yakawa ni mateso manake sasa mimi yani siku hiyo naweza nikaenda tu nikachukua tu damu nikanywa nikashindia damu, hakuna kula chakula. Yani sina ugali. Na nilikuwa nikinywa damu, nina uwezo wa kukaa tu bila kula hata kutwa zaidi ya siku 2. Sikia raha tu. Ila mimi nataka ninywe damu. Yeah. Kwa ndivyo ilivyo. Na mazingira yangu yazidi kuendelea mpaka maisha yangu yalizidi kubadilika. Manake nilipata shida sana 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 Kwa hicho kipindi sana kabisa. Maana yake msaada sikuwa najua, kwa sababu ningelikuwa na baba labda angenisaidia zaidi, lakini kwa sababu nilikuwa sina mzee, maana yake nilizidi kuhangaika.
Kwa hiyo sasa Bwana John,
Naam.
uliendelea kuteseka kwa design hiyo.
Yeah.
Baada ya hapo ilikuwaje?
Baada ya pale, katika mateso yangu sasa ninayoyapitia, mazingira ninayoyapitia, kiukweli niliweza, kuna kitu kilijitokeza au kuna mtu alijitokeza mbele yangu na kuanza kuna njia ambayo ilikuwa inaonekana sasa upya kwangu sasa. Kuna mwanamke pia alitokea. Manake yale mazingira yalivyoanza kunitokea, japo nilikuwa naishi kwenye mazingira ambayo nilikuwa sina mchumba wala sina mwanamke, lakini kuna mwanamke alijitokeza mbele yangu, nikampenda. Yaani nikakuta tu roho imempenda. Kukaa naye jirani, alikuwa kama rafiki, alikuwa anakaa Songea, alikuwa anasoma, alikuwa anasomea mambo ya kucheleani na vitu kama hivyo. Alikutana na mimi tu, kijana ambaye mbona kama rafiki, tukaanza kuwa marafiki tu wa kawaida, marafiki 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 marafiki, lakini mwisho wa siku baadaye nilianza kushindwa kuvumilia nilio nayo, nikaanza kumpa kipande cha maisha yangu. Nikamwambia mwenzio, kwenye maisha yangu japo nanitazama ninaongea na wewe, kwa sababu alichokuja kushangaa ni kwamba nilikuwa ni rafiki na yeye, lakini kwenye tendo lilikuwa halipo. Na naamini kwamba vijana wengi wana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mabinti, lakini huwa hawapotezi muda kutekeleza jambo fulani. Sasa mimi sasa nilikuta nimekaa na yule binti mwezi mmoja, miezi mitatu, sasa walikuwa anajikuta mimi sifikiri kufanya jambo fulani, ila nazungumza naye tu. Nikaa nazungumza naye. Kumbe sikumjua, kumbe ni mtu ambaye alikuwa anaenda makanisani. Lakini yeye akawa akiongea na mimi, anaongea na mimi tu, naona kama ni mtu ambaye kama ni mtu wa dini, lakini mimi kasielewi. Kwanza mtu wa kwanza ambaye nilikuwa sipendi neno la wokovu ni mtu hapa. Yaani mtu ambaye nilikuwa sipendi, mtu akishaanza kunizungumzia wokovu. Kwanza mtu akiniambia twende kanisani, nilikuwa namwambia kwamba kama una mshahara kunilipa, twenzetu. Kwa nilipe mshahara kama kwa mwezi na kuja kanisani nilete na sadaka fresh. Ya, mimi naleta sadaka na mimi nanipa mshahara. Kwa hiyo kama ni shilingi 10,000 10,000, maana yake hapo itabidi ujitahidi, kuna hela ambayo inabidi iongezeke na mimi niwe nachukua kanisani. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye sio rahisi kushawishiwa kuambia twende kanisani. Lakini baadaye ile mwanamke nilivyoanza anaongea na mimi, ananitafuta, kaka habari nzuri kwenye simu, kaka habari, umeamkaje huko, mnaendeleaje? Miezi miwili mitatu. Alipofika miezi kama mwezi wa 4 hivi, nilikuwa nakumbuka ilikuwa muda wa saa 12 jioni. Mimi nilikuwa nimeshatoka hapo Iringa nikawa niko Mbeya, pale Forest mpya pale. Kumbe kwa pale nilipokuwa nimekaa kuna chuo pande wa kushoto kama unapandisha kwa mbele kidogo, ndo nilipokuwa nakaa, nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Hii nini shule gani hii hii nini chuo gani cha, kuna chuo kiko pale Mbeya kinaitwaje? Kinaitwaje kile chuo? Kina chuo kinaitwa si ni Walimu
Kinahusiana na nini? Mbeya sehemu gani?
Mbeya pale, Forest mpya, kama unaenda tuseme kama unaenda Mabatini, si kwenda Mabatini sina
Nahisi watu wanapofahamu watakuwa wanajua.
ya kuna chuo kiko pale. Nilikuwa nafanya ulinzi, maana yake nilikuwa nakaa getini, nilikuwa nakaa pale getini nafanya kazi yangu.
Masai.
Sasa nikawa nilipata kazi ya ulinzi kwa yale mazingira. Wadada ambao nilikuwa nakutana, kuna wadada ambao nilikuwa nakutana nao marafiki, naongea nao. Sasa nikakuta nimeanza kwanza kuongea na yule dada, alianza kunibadilisha, nikaanza kukuta ninaanza kuongea tena na wengine na wengine na wengine. Kwa hata nikiwa pale Mbeya, Nilikuwa nazidi kufanyaje? Kupata marafiki zaidi na zaidi. Lakini kadri ninavyozidi kuongea na yule dada, ninakumbuka hiyo siku alikuja kunitamkia neno, akaniambia, kwani kaka Koya huwa unasali wapi? Nikamwambia kusali ni nini?
Mm.
Manake kwangu kusali inabidi unieleweshe kusali ni nini. Akaniambia yani manake huwa unaenda kanisani? Nikamwambia kanisani sijawahi kwenda na wala siwazi kwenda. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu sijajua sababu ya kunipeleka kule. Kwa yule dada nilivyomjibu vile, kwanza akaniuzi, nikakata simu. Sikutaka tena kuwasiliana naye. Wiki mbili. Ila yo. Aya, tena kwanza jalo, taswa ngara. Nkwate kwanza jalo. Ya, baada nikakata simu yake kwa sababu nilikuwa ni kwamba sikupenda hiyo taarifa aliyonipa, kwa maana ya kwamba nenda kanisani au tu okoka.
Mm.
Nikaona sikumuelewa.
Mm.
Kikweli nilizidi kukaa pale wiki mbili, wiki tatu, lakini dada hakuchoka. Ninakumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Saula James. Alikuwa anaitwa Saula James, anaishi Kagera.
Mm.
Yeye alikuwa ni Mhaya, anaishi pale Bukoba, anaishi pale ukiwa Kagera vijijini, kunaitwa Kayanga.
Mm.
Ukitoka Kayanga unaenda mahali panaitwa Bugomora. Bugomora watu wa Kagera na kufahamu, yani mpakani Uganda na Tanzania, ambapo walikuwa wanapiganaga vita na nani Nyerere na watu wa huko Uganda. Idi Amin, ndio hivyo?
Mm. Yeah.
Ya, maana yake kwa vita ya Kagera, maana yake ndio alipokuwa anaishi.
Vita vya Kagera.
Maana yake pale ukisimama kwa hivi ulikuwa unaona ile bonde ambalo alikuwa anapigania, ni kaeneo tu kadogo sana, lakini watu wengi walikufa sana. Maana yake najua Tanzania tu nilikubali, Tanzania ninaielewa.
Mm.
Maana yake yule dada akawa ndo anaishi kule, lakini pia alikuwa anaishi, alipokuwa anasoma huku alianza kunishawishi, akanishawishi sana, akajitahidi kunielekeza kuhusu wokovu, akajitahidi kunielekeza kwa njia tu ya simu. Tulikuwa tukionana, niko tayari atumie pesa nyingi, lakini siko tayari nizungumzie kwa swala la wokovu. Baada ya kukutana na yeye, lakini kiukweli alizidi kunishawishi. Swala la kufanya mapenzi sikuwa nalo, kwa sababu maisha yangu nayajua. Sio ni mtu ambaye nilikuwa naweza nikashiriki tendo, kwa sababu mwili wangu wenyewe una matatizo peke yake. Nilikuwa siwezi kuishi na mwanamke. Basi nikaendelea pale. Kwa mara ya kwanza kabisa alijitahidi sana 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 yule mdada, yule mwanamke alinishawishi sana, na mpaka tukakaa kwenye nafasi ya kwamba yeye sasa alionyesha nafasi kama ni mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa wa kunisimamia. Akaanza kunisogelea, kunisogelea, kunisogelea. Mwisho wa siku baadaye tukaja tukakutana. Tulipokuja tukakutana, tukakaa sasa jirani, kwa maana ya kwamba akaingia kwangu kiundani zaidi, kunifahamu zaidi. Maana yake tukaanza kutengeneza sasa mahusiano. Mimi kuna kitu kikaingia, kwa maana ninabidi sasa nimuoe tu huyu. Maana yake swala la wokovu atajuaga yeye, azungumzege mambo ya wokovu. Sasa mimi nikabadilisha mfumo. Sasa kumbe huyu nataka mimi niingie hivi.
Ulikuwa unampenda.
Lengo langu nikaingia sasa kwenye swala la kumchukua sasa, nimeshampenda sasa kwamba inatakiwa nimuoe.
Mm.
Sasa kumbe nilikuwa nachukua kitu ambacho nilikuwa sijaelewa bado. Sasa baada ya kuingia tumekaa kama miezi 4, 5, miezi 6 ndio tukaingia rasmi kabisa kwenye mahusiano mimi na yeye.
Mm.
Kabla hatujaingia na mahusiano, baada ya kuingia na mahusiano, mimi sasa lengo langu kubwa la kuingia na mahusiano, manake nilikuwa pia nina uwezo mkubwa, hata kama mtu ameingia kwangu nina uwezo wa kumbadilisha ile njia yake aliyo naye, si ndio?
Mm.
Asiendelee kufanyaje? Kuipenda. Manake mimi nikakubali aingie kwangu, ila nikaa lengo langu nimbadilishe anifuate.
Kwako.
Lakini nilivyoingia kwake Nikajikuta kile nilicho nacho kinakufa.
Taratibu.
Kinakufa taratibu. Kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye akitoka shule alikuwa anaomba sana. Ananikela naziba hadi masikio, yani sipendi kusikia yale makelele, si Yesu, si nikana nijiulize huyu naye Yesu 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 mwenyewe wamemweka mapicha tu, si pale wamembandika tu mapicha yale, si mzungu yule. Sasa watu Yesu gani ambao anamzungumzia wao? Lakini baadaye yule mdada siku nimetoka akanipigia tu simu akasema, fulani nahitaji leo twende kanisani. Sasa niende kanisani nikafanye nini? Kwa kweli alivyofika yani alikuwa na ujasiri mkubwa. Yaani katika watu ambao naweza nikawazungumzia, yule mwanamke alikuwa na ujasiri mkubwa. Maanake akaniambia ninataka uokoke ili uweze kuona maisha ambayo ulionayo sasa hivi na maisha ambayo utakuja kuwa nayo baadaye. Nikaingia pale pa, akanitoa pale nyumbani siku hiyo, kanivuta tu. Nimefika pale kanisani, kanichukua, ilikuwa ni asubuhi saa 4, tupeleka pale, ilikuwa ni ibadani kanisani. Kanichukua pale, kanifikisha kanisani. Kabla hata ya vitu vyote akatoa taarifa kwamba kuna mgeni yuko hapa anatakiwa kuokoka. Maanake tayari huku kote yale mazingira yangu yote yalishanyonywa. Yaani hata ile nguvu ya kuondoka, si ndio? Nikawa sina miguu. Nilivyofika sasa pale ya kanisani sasa.
Baada ya kuingia tu kanisani.
Kwanza nilivyotoka kutoka kule nyumbani miguu hii imeregea. Usingizi mzito nauona. Nikajitahidi. Sasa kwa sababu pia ninampenda, sipendi kumkwaza tena, nikaanza kujitahidi kwa kupitia ule upendo wake sasa, nikawa naulinda tena ule upendo. Nimefika pale kanisani, kufika pale kanisani sasa. Yaani usingizi hamna, yani usingizi umejaa mwili mzima. Sielewi ninachokifanya, yani naona mapicha picha tu. Nikakaa siti ya mwisho. Kiukweli nikaja nikainuliwa, nikaambiwa Bwana John Koya, mama, kwa sababu alivyokuja akaniambia, baba, naomba inatakiwa uokoke. Wewe unatakiwa uokoke wewe, ili uweze kuona maisha yako yanavyobadilika. Sikuamini kwamba maisha gani yatabadilika, kwa sababu kama kwa waganga ishapita kutosha. Sasa huyu ambaye atasema Yesu hapa, afu mwenyewe namcheki hata suruali hata ya kitambaa tu sijamuona hata na gari kali wala nini. Si ndio yale yale tena tutaanza kupigana nani hapa saizi. Kiukweli akaondoka na mimi, mchungaji akaniinua pale mbele, akasema niende mbele pale. Rafiki yangu, nisikudanganye, nilishindwa kutembea. Yaani pale pale miguu ilianza kushindwa kufanya kazi. Nikashikwa mkono huku na huku. Nilitembea mzima, lakini kufika pale kanisani nikaanza kushindwa kutembea. Kufika pale pa kasimamishwa, lakini siwezi. Yaani siwezi hata kuongea. Sema hata kwa jina la Yesu ndio kabisa. Si chochote, nazubaa tu. Baada ya pale, namkumbuka mchungaji ambaye aliniongoza sala ya toba, alikuwa ni mama pia. Alikuwa anaitwa Regina Milanzi wa kanisa la Restoration Bible Church. Askofu wao anaitwa Tumwidike. Lile kanisa lilikuwepo pia liko Mbeya. Lakini baada ya kuniongoza sala ya toba pale, nisikudanganye, vitu ambavyo niliona kwa mara ya kwanza kujikuta huru baada ya kuongoza sala ya toba, nilijikuta tofauti dakika ile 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 ile. Mwili wangu uliokuwa unauma, mwili wangu ambao ulikuwa umechoka, mwili wangu ambao ulikuwa unayumba, mwili wangu ambao ulikuwa unawaza kunywa madamu, nikajikuta ghafla mwili umechange. Kwa mwili ulianza kubadilika kutoka pale zile sekunde zaidi ya nusu saa. Kichwa kilikuwa kinauma, nikakuta kichwa hakuna tena maumivu. Lakini vile ambavyo nilikuwa ninavyoishi, kwa sababu mimi nilikuwa naishi kibabe, kila kitu kibabe, kila kitu kibabe.
Kibabe.
Ya
Ulikuwa unajiona wewe ndio wewe. Wewe ndio mwamba.
ndio.
Hakuna kama kuyaa. Lakini ulienda kukomeshwa kanisani sasa.
Habari ya kuyaa ikawa inaishia hapo.
Habari ya Kuyaa ikawa ndio iliishia hapo. Kwa hiyo habari ya Kuyaa, King Kuyaa Masai, habari ya Kuyaa iliishia baada ya kukanyaga kanisani.